Wapi sasa?
Mama, mimi natoka nimekaa ndani mpaka nataka kubungua bwana, nimekaa nimeanga.
Unaniambia mwenyewe njaa inakuuma. Nimeenda kununua sasa mboga tena nimekununulia kakuku. Eh? Sasa mbona wewe unaondoka tena jamani kweli?
Sasa mama, kama vile kuku umeenda kununua maka bana, nimekwambia mama ni kuku hapo tu kwa mzee nani pale wananunua kuku pale tu.
Nimeona hivi nitachelewa. Nikabidi nisubiri anikaangie kabisa.
Haya, sawa, si mbaya. Nimeshakuelewa. Wewe nenda kapike kuku. Mimi naenda hapo kwa mwanangu Koti hapo, kuna vitu naenda kurekebisha chapu tu na mwanangu nataka nizungumze naye.
Nani?
Koti.
Koti tena?
Eh.
Nilisema niseme mara ngapi? Usikiaje huwa huelewi au? Hivi nyau, masikio huna? Ha, umwani ndi nani? Haka?
Kwani mama we Koti amekufanya nini mama yangu?
Nilishakwambia nini huyo Koti? Nilikwambia nini? Mafundisho yake mabaya mabaya. Bado naendelea huyo huyo.
Okay, hapo unampata mama, cameraman unamuona?
Wote nawapata.
Yeah. After shot?
Mm.
Action.
Nimekataa mara ngapi kwa huyo Koti? Eh? Kila siku nakataa hilo hilo. Eh? Kwani lakini nikatae mara ngapi?
Sasa
Jamani.
mama yangu, kwani we Koti amekufanya nini mama yangu? Nikuulize tu swali. Koti amekufanya nini?
Elewa.
Mimi yule mwanangu. Sasa nikienda kwa wanawake unasema wa nyau, unaenda kwa wanawake unaenda kunjogolelo. Nikienda kwa Koti kwa mwanangu wangu unasema wa Koti simtaki. Sasa mama nini nikale sasa kama Yesu Kristo.
Nenda kakae na mke wako. Mke wako namwacha akage nana, naongea na nani? Mimi sipendi kabisa yani tabia hii kabisa. Yaani unaenda nenda horone mwile mali yangu ili miezi 9 siwite uhelele huko.
Bana mama, mimi naenda kwa Koti bana.
Kweli wewe, kweli?